PromoverTV, a home of testimonies.
Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph John, ni mzaliwa wa Musoma, maeneo ya Sirari. Maisha yangu kabla sijampokea Yesu yalikuwa ni ya shida sana. Nyumbani hata shule sijaenda, nilipelekwa tu shule. Nilipofika la pili nikaachana na shule kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu. Wakati mwingine ukitoka shule haupati chakula, mara unaambiwa hujaenda shule. Kwa hiyo ikanibidi sasa niachane na shule ili nianze kupambana na maisha sasa. Ndio sasa nikajiingiza kwenye makundi. Alikuwepo shemeji yangu ambaye ameoa nyumbani kwetu, kaniambia kwamba usiteseke, maisha ni simbo tu, maisha ni kawaida, hebu njoo nikuonesha. Sasa ndipo nikajiingiza kwenye hiyo makundi. Wao walikuwa wanavuta sigara, ila sigara sijavuta. Pombe nilikunywa, ila sio sana. Lakini sasa
Ukiwa na umri gani hapo?
ilikuwa na miaka 16.
Kwa shule uliacha?
Shule niliacha kabisa. Nilipoacha shule sasa ndio nikajiingiza kwenye makundi hayo. Ndio sasa tukaendelea kuiba na mwenzangu huyo sasa, sababu alinielekeza kwamba usipate shida yoyote ile. Tukaendelea kuiba. Baada ya kuiba sasa ndio tukaenda kwa shemeji yangu sasa, dada yangu ambaye sasa huyo ndugu ambaye tunafanya naye hiyo kazi. Tukaenda tukaanzia kwake. Tulipofika pale tukachukua skrini tukapeleka. Tulipopeleka tukaenda tukauza. Baada ya kuuza sasa ndio nikapata namna ya kula. Ndio nikapata namna ya kula na tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Baada ya kuendelea hivyo sasa ndio tukaenda kwa baba mkubwa. Kwa baba mkubwa tukaenda tukaiba. Baada ya kuiba yeye akachukua lijogoo likubwa, mimi nikachukua ka kifaranga. Na baada ya kuchukua ako ka kifaranga, yoyo ikapigwa. Yoyo ilipopigwa, sababu pale kuna majani mengi sana ambayo tu ilikuwa mida ya asubuhi.
Ilikuwa saa ngapi? Saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 2:30. Yoyo ilipopigwa sasa mimi nikajificha kwenye manyasi hayo, sababu tunapanda majani ya kuwezekea. Nilipojificha pale wakapita wakamkamata yule mwenzangu sasa. Baada ya kumkamata wakamuua, lakini akataja kwamba tulikuwa na fulani. Na mimi tuseme ni Mungu tu aliyonisaidia, nikakimbia nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani sasa na kakifaranga kangu ninako mfukoni, ndipo nikaenda nikapiga magoti kwa mchungaji nikamwelezea, ila kaniambia kakifaranga usiende nako. Nikakaacha.
Ilikuwa kanisa gani?
Lilikuwa jeshi la wokovu. Lilikuwa jeshi la wokovu. Aliponiombea nikaendelea hivyo hivyo, lakini sasa kale karoho bado kamo. Kamo naenda kanisa.
Alikwambia nini kuhusu kifaranga?
Aliniambia kakifaranga usije ukaenda nako, kaache hapa kanisani. Nikakaacha kanisani. Nikaenda nyumbani. Ile nilipoenda tena yule jamaa akanijia kwamba jamaa bado linaendelea kuiva, twendeni. Tukaenda kwa sababu nilikuwa na bado sijaamini kwamba yupo Yesu. Tukaendelea hivyo hivyo.
Kwa hiyo haukuama, uliendelea kukaa pale pale
Niliendelea kukaa pale pale nyumbani.
na haukusumbuliwa? Maana unasema ulitajwa.
Sikusumbuliwa na kitu chochote. Tukaendelea hivyo hivyo. Baada ya kuendelea hivyo, ndipo sasa ile hali nikaona sasa hii hali itanipeleka babaye, nikaachana nayo, ndio nikang'ang'ana na Yesu.
Yaani uliendelea tena na wizi?
Niliendelea na wizi. Baada ya kuendelea siku siku, lakini bado mtumishi wa Mungu anaendelea kunivuta na niambia usije ukafanye hiki, lakini ile roho yangu sasa inanitamanisha. Naona inanitamanisha. Huku naenda kanisani na huku na dokoa. Lakini sasa ilipofika wakati sasa Ndipo nikamuona Mungu sasa akanifuta kutoka pale, ndipo nikasimama na wokovu. Baada ya kusimama na wokovu sasa, baada ya kusimama na wokovu ndipo nikatengwa nyumbani. Katengwa na mama na baba na ndugu. Nikatengwa, nikakosa msaada. Nikakimbilia kanisani. Kanisani ndipo walinipa msaada. Nikaendelea kuishi kwa wachungaji hivyo hivyo mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi, ni mpaka nimefika hapa. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Chacha Eli. Nilifikia kwake, nilikula kwake, nilioga kwake, ndiye walionisaidia na Mchungaji Kenzeki mpaka sasa hivi niko kwangu.
Yaani hiyo ulikuja, ilikuwa ni mwaka gani kuja Kahama?
Nafikiri ilikuwa 2009. Ilikuwa ni 2009 niliyefika Kahama.
Na hasa ulikuja ni kwa ajili ya nini? Kufanya nini?
Nilikuja kwa ajili ya ndugu yangu alinipigia simu kwamba huku majimboni kuna hela, nikaja. Ila sasa nilipotoka pale Musoma nilikuwa na Mungu moyoni. Nilipofika hapa ndugu yangu nikamtafuta akakosa. Alipokosa ndio nikakutana na mtumishi wa Bwana.
Alikosa, yani hukumpata.
Sikumpata na simu yake ikupatikana mpaka wa leo.
Kwa ulivyofika ulikuwa unaishi wapi kabla ya baada ya kumkosa?
Nilipomkosa pale ni majimboni, nilikuwa nalala tu pale kwenye machagara pale ambao wanazagia dhahabu, nalala pale asubuhi naamkia kwenye kazi.
Yaani machimboni, si ndio?
Majimboni.
Machimboni.
Nilipoendelea kukaa pale ndipo nikakutana na mtumishi wa Bwana Chacha. Ndio sasa akaniambia kwamba nyumbani ni hapa. Nikamuelezea shida yangu.
Mlikutana vipi?
Yani tulikutana, yani kwa sababu ni ukoo wetu, yani ni kabila letu. Tukaongea tukaelewana kwa sababu ni lugha moja. Nikamwambia mimi natokea sehemu fulani, nimeokoka. Ndio sasa akanikaribisha kwamba kanisa tuko hapa tu na mimi niko hapa hapa, kwa hiyo karibu sana. Nikawa nimepata mwanga sasa. Baada ya kupata mwanga sasa nikaendelea kuiva kwa sababu nimepata mtu ambaye anaonifundisha. Naona nilipoendelea hivyo sasa ndio nikaona kazi ya machimboni haina faida. Huku naenda napambana na huku na kazi ya Mungu napambana nayo. Naona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ukawa unafanya kazi gani yani?
Pale nilikuwa napiga mawe. Yani yale mawe wanaotoka kwenye mashimo wanaleta pale, na kuwa na nyundo naanza kupiga. Napiga, napiga, napiga. Kipate 5,000 basi naenda nyumbani.
Nini kikaendelea sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo kilichoendelea, niliendelea kukaa pale. Mtumishi wa Bwana akasema naenda kufungua kanisa Kahama, ila nataka nipate mtu wa kusaidiana naye. Nikamwambia kwamba niko tayari, twende. Akaniambia kwamba utahimili? Nikasema nitaweza. Utaweza? Nitaweza. Ndio tukaja sasa. Tulipokuja hapo huduma ikawa ni ngumu sana, ya changamoto. Mara unalipa huku, kifika miezi mitatu unafukuzwa. Unaambiwa kwamba kodi nimepandisha kodi. Kwa hiyo hivyo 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 hivyo. Wakati mwingine kabisa unashindwa kabisa. Unashindwa kabisa hata ule nini ufanyeje, ili inakugharimu sasa usiende kwenye kazi ili usimame na kanisa, uhudumie kanisa, kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa yupo. Nilikuwa mimi peke yangu. Na kafikia wakati sasa akaniambia tafuta mke uoe. Tumeshindwa kukaa hivyo, mara maneno yanakuja mengi yanamfikia kwamba huyu ni mtu wako. Inafika wakati sasa kama uleti mwanamke yeye aoe, sababu kanisa haliwezi likaenda bila mke.
Ndio sasa ikafikia wakati huo akaniambia kwamba, nikamwambia kwamba sasa nifanyaje, sina mahali. Akasema nenda sokoni. Nilipoenda sokoni kweli nikamkuta mtumishi wa Mungu, tulikuwa tufahamiani. Na nilipomuelezea kweli akaniambia kwamba mimi mtumishi ameniambia niingie sokoni, sasa sokoni wapate wapi? Ndio sasa akanipa na yeye mwanga kwa sababu yeye ni mwenyeji. Ndio sasa ikawa Mungu amefungua njia nikapata mke.
Ulipata sokoni, si ndio?
Nilimpata sokoni kwa kweli. Nilimpata sokoni. Ndipo sasa kwa kumpata ndipo tukaongea na mtumishi wa Mungu. Basi tukawa tumeelewana hivyo. Kawa tumeelewana hivyo.
Na huduma ya uinjilisti
Huduma ya uinjilisti, mimi huduma ya uinjilisti inaendelea. Naendelea na uinjilisti, napambana japokuwa hali ni ngumu, lakini napambana tu hivyo hivyo ili hata kama nikikoswa, ili kazi ya Mungu iende. Unaona? Ili kazi ya Mungu iende, hata kama nimeshinda, nimelala njaa, watoto wamelala njaa, mke amelala njaa, kwa hiyo inabidi sasa mimi niende kwenye uinjilisti, nifanye kazi ya Mungu. Unaona?
nyumbani umewahi kurudi?
Nyumbani nilienda mara moja. Nilienda mara moja nyumbani, na nilipoenda pale nikawaambia, jamani, mimi nimekuja nyumbani hapa, mnisaidie. Mnisaidie, mnipe mahali na mimi nifanyaje, nitoe mahali. Wakasema ya kwamba huyu hatuwezi tukamlipia mahali kwa sababu ni makabila. Makabila hatuwezi tukawalipia mahali. Wewe nenda upambane huko.
Makabila kwa maana gani?
Yani wanataka kwamba nioe Mkurya mwenzangu. Wanajua wanataka kwamba mkabila hawezi akaingia kwenye ukoo wetu. Ila mimi sasa pale nilipoenda pale nililia sana. Nililia kwa sababu nimekatazwa mahali. Nikaamua kurudi na nilikuwa sina nauli. Nilikuwa sina nauli. Nikawaambia watumishi wa Bwana ndio walionirushia nauli, ndio nikaja. Mpaka sasa hivi sijawahi rudi tena. Sijawahi rudi kabisa. Na ukiwapigia simu wanakuambia sisi huyo tumtambui kwenye ukoo wetu, wewe kitu cha kufanya njoo uoe. Njoo uoe kabila lako. Ambia mimi siwezi nikaoa kabila langu kwa sababu Mungu mimi ameshanipa mwanamke. Siwezi tena kuoa mwanamke wa pili. Sasa ikawa ni hivyo.
Kwa hiyo ulifanikiwa kutoa mahali?
Mahali sijatoa. Sijatoa kabisa mahali mpaka sasa hivi, yani sijatoa kabisa.
Unakaa na mke wako?
Nakaa na mke wangu vizuri, tunafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa bila wasiwasi.
Na kwao vipi, umewahi kwenda?
Kwao hatujawahi kwenda. Hatujawahi kwenda kwao, ila tulikuwa na ratiba mwezi wa 5 twende kwao.
Sasa mchungaji wako yuko wapi bwana? Aje hapa tueleze inakuwaje, mimi sielewi hapa.
Hujatoa mahali
Hujatoa mahali, unakaa na mke na mnakaa kwa amani.
na unafanya kazi ya Mungu bila wasiwasi.
Na unafanya kazi ya Mungu na mchungaji ameunganisha kivipi hapa? Mchungaji yuko wapi ajibu hapa bwana? Mbona tunashindwa kuelewa hapa? Mchungaji Eli yuko wapi?
Heri.
Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo. Umesema ni mwinjilisti na mchungaji, hujatoa mahali, hujaenda kwao na mnakaa pamoja na mnasema hakuna shida yoyote. Mimi nashindwa kuelewa. Mchungaji, tufafanulie hili, maana mimi nimeshindwa kupata picha na kushindwa kuelewa limekaaje hili, na huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti.
Ili jambo baada ya kuwa wamekubaliana kama kijana na binti kwenye maisha yao kwamba waoane, tulichofanya tuliwakaliza kanisani, tukawauliza kweli wameliziana, ni kweli. Tukahitaji taarifa kutoka kwa wazazi wake na binti, na wa upande wa kijana kama alivyosema Kwamba wazazi walimtenga baada ya wokovu. Tulipopata taarifa kutoka kwao na binti, tukaongea nao, wako mbali, wako Kigoma. Wakasema sisi tunachohitaji ni kuishi na mtoto wetu apate familia, akae kwa utulivu ili asije akajikuta naye ameingia kwenye mambo ya ambayo sio mazuri. Kwa hiyo wakadai kwamba ikiwa huyo naye ameokoka, basi mchungaji anaweza akawepo hapo pamoja, utajua namna ya kuwasaidia ili waishi. Basi tukachukua ridhaa kutoka kwa wazazi kwamba wakute wanaendelea kuishi, kama ni maisha watatafuta, watakujaga kupeleka, maana hawana hata nauli ya kwenda kule kwao. Binti alikuwa naye anaishi mitaroni, anafanya kazi hizo za hotelini, siku amekoswa ndio hivyo. Huyu kijana naye kama alivyoeleza kwamba alifikia kwangu, sasa nikakuta ni naye hapo nyumbani. Sasa baada ya kuwa amefika mahali na anafanya kazi ya Mungu huku hana mke, wengine wanasema labda ni mzinzi. Basi ikabidi nimwambia basi tufanye utaratibu ili upate mke uoe. Baada ya kuwa amefanya utaratibu akapata mke, akamleta binti naye, walikuwa wote hapo kanisani. Binti naye hana nyumbani hapo karibu, yuko nani Kahama, kwao Kigoma. Tukawasiliana na wa nyumbani, wa nyumbani wakasema haina shida, tunachohitaji tu ni mtoto wetu apate sehemu ya kuishi na kutengeneza familia. Mambo ya mahali au zawadi tutazipata baadaye ikiwa wamefanikiwa. Kwa hiyo tulichofanya ni kuwaombea, kuwaunganisha kuwa wako pamoja, zawadi watakuja wapeleke kwa wakati. Na majuzi hapa tumewauliza, je, mko tayari kwenda nyumbani? Wakasema hatujapata chochote, maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo mpaka sasa wapo. Na pia wanawasiliana na wazazi wao, na sisi pia huwa tunawasiliana nao. Wanauliza, mchungaji, binti yetu anaendeleaje? Naendelea vizuri, anaishi kwenye ndoa yake. Kwa hiyo ndivyo hivyo mpaka sasa wanatembea hivyo. Lakini tuna mpango, Mungu akisaidia, mbele ya safari tutaangalia kama kanisa, baada ya kuwa tumefanikisha mambo yetu, tunaweza tukatoa hiyo zawadi kama kanisa.
Kwa hiyo wamefunga ndoa.
Ndoa wameshafunga.
Ilikuwaje ndoa?
Ndoa yao ni baada ya kuwa wamepata ridhaa kutoka kwa wazazi, basi tuliwaombea na kuwabariki ndoa yao kama ambavyo tunafanya na kuwapa kile kiapo kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu hatakitengeneza, katika shida na raha watavumiliana. Na tulimaliza vitu hivyo vyote. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika katika ndoa yote yalifanyika, labda kama ni kuchinja ng'ombe na kula na harusi ndio hatukufanya. Kwa sababu uwezo wa kuweza kufanya ile sherehe ulikuwa haupo. Sasa tumebakia tu kuwapa wale wazazi tu shukurani, na yenyewe tutahusika kama kanisa, tutamsaidia mtumishi ili aendelee na maisha.
Sasa wazazi wa kijana kule kwenu Mara kule, mbona sasa wamemkataa mwenga?
Nafikiri hili jambo la wazazi kule kumkataa, kwanza wanaona kama amepotoka, kwamba amekimbilia kwenye Ukristo ambao ni umasikini na atakuwa kama amepotea. Kwa hiyo na pili ameoa yani kabila ambalo hawaendani. Kwa hiyo wao ni kama walishamsusia, ila amekaa katika mikono ya Kristo. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Ndio utaratibu wa huko kwenu?
Utaratibu ni hivyo, wahitaji tuone tofauti tofauti. Ni familia chache huwa zinaridhia, lakini familia nyingi zinataka muone kikabila.
Sasa hii vipi itapata baraka mbele za Mungu kama wazazi wamekataa?
Mimi nafikiri ile ni wakiendelea kuelimishwa, baraka zenyewe zipo. Maana sio wao tu ndio wamewahi kuoa nje ya kabila, isipokuwa ni watu wengi tu, baraka ipo kwa sababu hawajawatukana.
Sasa kama mchungaji unawaambia nini we kule kwenu kuhusiana na tamaduni hiyo?
Mimi kitu nachotaka kuambia kule ni kwamba waamini watu wote ni wameumbwa na Mungu na sisi wote ni wamoja. Mkurya ama Mkurya au Msukuma anaweza akawa kwa Mkurya na Mkurya anaweza akawa kwa Msukuma au Msukuma Mkurya akawa kwa Muha. Kwa vyovyote vile wote ni sehemu moja na hakuna kitakachoharibika. Nafikiri kama ni mambo ya mila na mengineyo hayana faida, maana mtu anakuwa na mila yake ameishikilia, lakini na haimsaidii chochote. Ameshikilia labda kwamba akioa Mkurya ndiye labda atakuwa na familia. Watu wameoa wengine makabila ambayo sio ya kwao, lakini wana familia na wanazaa vizuri na maisha yanaendelea, kwa sababu ni mpango wa Mungu na wale ni watu wa Mungu kama wao walivyo.
Sawa. Hapo sasa tumepata ufafanuzi mzuri kutoka kwa mchungaji. Nadhani hata msikilizaji, mtazamaji watakuwa wameelewa kuhusiana na hilo. Maisha yanaendeleaje kwa sasa, maisha ya huduma na maisha ya familia kwa ujumla?
Maisha Kwa ujumla ni magumu sana, maana wakati mwingine nashindwa kwenda kwenye, yani nachelewa kwenda kwenye ibada kwa sababu ya maisha. Huku naenda kutafuta riziki ili watoto wale, na huku napambana sasa ili ufike ibadani. Wakati mwingine unafika muda umeenda. Naona nina watoto wawili.
Una watoto wangapi? Sawa. Na unajishughulisha na nini sasa mbali na uinjilisti?
Mimi ni uinjilisti tu napambana nao na huku napambana tuna vibarua. Huo ndio napambana nao, ila kazi kubwa ni uinjilisti. Ni uinjilisti.
Unaposema uinjilisti, mwingine anaweza sielewe. Ni kitu gani huwa unakifanya kwenye hiyo uinjilisti?
Uinjilisti nahubiri barabarani. Nahubiri barabarani, nafanya kazi ya Mungu kwa njia hiyo.
Na umeanza ni kwa kipindi gani? Unafanya hivyo sasa ni kwa muda gani? Miaka mingapi ukiwa unafanya hivyo?
Huu ni mwaka wa tatu naendelea na hiyo kazi ya uinjilisti. Huu ni mwaka wa tatu.
Barabarani.
Barabarani.
Una vyombo ama hamna?
Vyombo sina vyombo. Sina vyombo, naenda hivyo hivyo. Na kufanya kazi ya Mungu bila vyombo, narudi nyumbani, namaliza ibada, narudi nyumbani.
Ni hiyo tu kufanya barabarani ama kuna nyingine pia unafanya?
Kuna nyingine ya ile ya kwenda kwenye nyumba, naenda nawaambia watu habari njema ya Yesu, na washuhudia pale, kisha unaombea, kisha ambaye anaamini kumpa Yesu maisha namuombea, nampea na sala ya toba, basi maisha yanaendelea hivyo hivyo.
Kitu gani kikubwa ambacho umekishuhudia katika maisha yako kwamba Mungu kwa kweli amekutendea kitu kikubwa na unasema huo utabaki kama ushuhuda wa utukufu wa Mungu mpaka sasa?
Mimi kwa kitu ambacho Mungu amenifanyia, kwanza namshukuru kwanza Mungu, maana amenikomboa kutoka mbali sana, amenitoa kwenye wizi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na pia ambao wananisikiliza hapa hapa pia nao napenda kuambia kwamba imtegemeeni tu Mungu, maana yeye ndiye anayeweza. Hilo ni jambo la kwanza la kumshukuru Mungu sana. Na pia jambo lingine la kumshukuru Mungu, na nilikuwa kwenye chumba za kupanga, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimejenga, japokuwa sijaweka milango na madirisha, lakini ninamshukuru Mungu kwa hayo aliyenifanyia, na naamini Mungu ataendelea kunibariki zaidi.
Unatamani watu wajifunze nini kikubwa kupitia kwenye ushuhuda wako?
Mimi natamani watu katika ushuhuda huu ambao wanaonisikiliza, kitu kikubwa ni kumtegemea Mungu. Waenende katika misingi ya Mungu, wamtegemee Mungu, maana yeye ndiye anayeweza. Hakuna mwingine anayeweza tofauti na Mungu.
Sawa, na kwenye hiyo huduma ya uinjilisti ambayo unaifanya ni una changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika huduma hiyo?
Katika huduma hizo nakutana na changamoto nyingi sana, maana changamoto nyingine kubwa, wakati mwingine umeenda umeweka nani yako ibada yako, na hali ya hewa ikawa mbaya, na inakugharimu tena uache ile kazi ili uende kujikinga. Kwa sababu ya hali ya hewa, wakati mwingine jua kali. Na pia lingine ni kweli ya vyombo, sina vyombo. Na pia ambaye ananisikiliza anaweza kaguswa na Mungu kwa chochote kile ili tukapate kupata vyombo.
Unataka vyombo vya aina gani?
Tunapata vyombo vya kawaida tu.
Yaani wewe unahitaji vyombo vya aina gani? Yaani kama mimi nimeguswa kukusaidia vyombo, ni kitu gani hasa? Unataka horn speaker, unataka Bluetooth radio, unataka speaker, ni nini hasa?
Nataka power mixer tu na speaker na generator basi.
Ambavyo vinaweza vikawa vinagharimu shilingi ngapi?
Kwa mahesabu ya haraka haraka Labda tufanye milioni 6. Kwa haraka haraka.
Na hivyo unahitaji ni kwa ajili ya kuendelea kuhubiria mtaani ama kwa ajili ya nini?
Ni kwa ajili ya kuendelea na kazi ya Mungu, kufanya huduma ya Mungu.
Hiyo huduma ya uinjilisti unaifanya, huwa unafanya peke yako ama kuna watu unafanya nao?
Katika hiyo kazi nina watu ninayefanya nao. Nina watu na pia mke wangu naye yumo kwenye hiyo kazi.
Mnashirikiana kwa pamoja.
Tunashirikiana kwa pamoja.
Mbali na vyombo, umesema changamoto nyingine ni
Ni kwa ajili tu ya maana wakati mkifika pale mnaweka hata mahema yenu, mnaendelea na ibada ili angalau mpate na kakimvuli.
kwa jua kali.
Jua kali, wakati mwingine mvua, sana sana jua kali.
Sasa hivyo si mnaenda mtaani, unaviepukaje sasa? Ushaenda mtaani lazima jua na mvua lazima viwepo hivyo.
Lazima viwepo, ila sasa ukiwa na katurubai kako ukakafunga, hata yule ambaye yu amekuja pale anakaa kwenye kasehemu kazuri ili akasikiliza neno.
Aha, kwa yani kufunga turubai unamaanisha ikipatikana unafunga ili watu wasikilize mkiwa kwenye kivuli.
Kufunga
Au unataka kufungua kanisa bwana?
Kanisa. Mungu, jinsi Mungu atakapofungua baraka, maana huwezi ukakataa kwa sababu ni neema. Ni neema. Mungu akibariki tunafungua kanisa.
Katika uinjilisti huko mtaani kuna kitu gani kikubwa unakikumbuka vimewahi tukio limewahi kutokea mpaka sasa unalikumbuka?
Pale ni matukio tuseme ni mengi tu. Matukio ni mengi. Maana kienda mitaani pale, kwa sababu si wote waliookoka au sio wote waliyemwamini Mungu. Pale unapofika pale unakutana na changamoto zingine, mwingine anakuambia usije ukaweka hapa, usije ukafanya hiki, kwa sababu Mungu gani? Mungu gani? Mungu amepatikana wangapi? Tunayemwamini na wewe uliyetumletea ni Mungu gani? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, lakini mimi naendelea kuwasihi kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, aliyemuumba mwanadamu. Huyo ndiye Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine.
Uliwahi kufukuzwa huko, umeenda kuhubiri ukafukuzwa?
Tulifukuzwa sana. Tulifukuzwa sana, na hapo tulipoenda aliyetufukuza alikuwa ni mganga. Kwa sababu tuliweka jirani na yeye, alitufukuza pale, lakini sisi hatukwenda tu, hatukukimbia maana tuende wapi, tuliweka tena mbele yake tukaendelea na huduma. Alipoendelea kuja pale, alipokuja pale alikuja na mzee mwingine mmoja jirani yake, wakaja pale wakasikiliza. Baadaye ndiye akawa sasa na yeye amemwamini Mungu. Ndio hivyo sasa akawa amemwamini Mungu na mpaka sasa hivi anaendelea kusali. Mimi nilimwambia wewe tafuta kanisa lolote lile ufanyaje usali.
Na lengo kubwa huko mnavyoenda mtaani kufanya injili na shughuli zote hizo kwa ujumla, kusudi kubwa ambalo huwa mnaenda nalo ni kwa ajili ya kitu gani mmekikusudia?
Kitu tunachoenda pale ni watu wamwamini Mungu. Ni watu wamwamini Mungu, watu waachane na mambo ya dunia, wamtegemee Kristo. Ndiye anaweweza.
Kuna rekodi ya watu ambao wamewahi kumwamini Kristo kupitia injili yako?
Wengi.
Kama wangapi?
Ninao kama watu 6 hivi. Mwingine tunaye sasa hivi tunasali naye ni mzee wa kanisa. Na pia yeye katika maisha yake alikuwa ni mshirikina. Lakini kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya Yesu, Yesu akamkomboa, sasa hivi ni mzee wa kanisa. Maana hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Katika ushuhuda huu kwa kila mmoja anaonisikiliza, napenda kuambia kwamba watu wote wamtegemee Kristo. Naona wamtegemee Kristo, maana huyo Kristo Ndiye wa kweli, hakuna Kristo mwingine tofauti na huyu Yesu.
Sawa, hebu tupatie mawasiliano yako na tueleze watu unapatikana wapi, watu wanaweza kukufikia vipi?
Kwa sehemu ninayopatikana, napatikana maeneo ya Rubera, na kanisa ni Baptisti. Ila mimi mwenyewe ninapokaa panaitwa Rubera, ila kanisa liko Nyashimbi. Liko Nyashimbi. Natoka Rubera ndio naenda Nyashimbi. Ni umbali.
Mawasiliano?
Mawasiliano yangu ni 07 42 93 18 01. 07 42 93 18 01.
PromoverTV, a home of testimonies.